Mkono wa dhahabu. Nasaha ya leo kwa matao ya juu chini, kwa matao ya chini juu. Manake ndani yake kuna kicheko na kuna kilio, kuna machozi na majonzi.
Kilio.
Ngulusumu, miaka mingi iliyopita alikuwako mfalme aliyeitwa Muda.
Muda. Muda.
Ndugu Sakwa, muda kwa Kiingereza Time.
Time.
Muda.
Ehe. Alikuwa na dhahabu nyingi zaidi, na alivyokuwa na dhahabu nyingi hivyo ndivyo alivyotamani kuzidi kujiongezea dhahabu zaidi na zaidi. Kila siku alishinda mchana kutwa katika hazina yake akihesabu vipande vya dhahabu alivyokuwa navyo. Alishikashika na kupapasa papasa dhahabu mpaka mikono yake ikazoea na kutamani dhahabu tu. Mfalme Muda akawa mkono wa dhahabu.
Dhahabu.
Maneno hayo, dhahabu, mkono wa dhahabu.
Maneno papasa papasa dhahabu, mkono wa dhahabu.
Siku moja mfalme alipokuwa kwenye bustani yake ya maua, huku akifikiria na kuwaza tu kuhusu dhahabu, mara akatokea ghafla mgeni wa ajabu. Akamwambia mfalme, na kuona huna furaha, labda kuna kitu kinachokukera moyoni, nikusaidie ama nikutimizie mara moja, niambie. Mfalme Muda, kutokana na tamaa yake ya kujiongezea dhahabu, alisema upesi upesi bila kufikiri. Akasema, ninataka kila kitu ninachogusa au ninachokishika kigeuke kuwa dhahabu.
Kiwe dhahabu.
Ninataka niwe na dhahabu nyingi, niwe na mkono wa dhahabu.
Dhahabu.
Maneno hayo,
Maneno hayo. Aridhiki muda.
muda. Na kadiri muda unavyoongezeka ndivyo binadamu anavyozidi kutaka, na anataka anataka mpaka anatakataka mpaka anapata takataka.
Takataka.
Mfalme.
Mgeni yule wa ajabu alishtuka na kumaka, akasema, mtukufu mfalme, una hakika kuhusu ulivyosema na unavyotaka? Mfalme akasema tena haraka haraka pia, nina hakika sana, na hilo ndilo chaguo langu na ombi langu, dhahabu mkononi. Mgeni akamwambia, sawa, kipendacho roho hula nyama mbichi.
Nyama mbichi. Eh?
Kuanzia kesho asubuhi, jua linapochomoza, utakuwa na mkono wa dhahabu, kwa maana kwamba chochote utakachogusa kwa mkono wako kitageuka dhahabu.
Kitageuka dhahabu.
Mfalme alidhani ni ndoto, anaota. Pia hakuamini kwa kweli amepata bahati kama hiyo, kwamba atapata mkono wa dhahabu. Maneno hayo.
Maneno hayo.
Mwalimu Sakwa, upo?
Mkono wa dhahabu.
Mkono wa dhahabu. Asubuhi kulipokucha, mfalme aliposhika kitanda ili aamke, kitanda kiligeuka dhahabu.
Shakuwa tabu hii.
Eh? Aligusa kitanda dhahabu.
Kitanda kikageuka dhahabu.
Mhm.
Alishuka bila hata kushtuka kwamba kweli kitanda kiligeuka dhahabu. Akaenda moja kwa moja mpaka dirishani, akachungulia nje. Kule dirishani akamwona binti yake moja tu wa pekee ambaye alibaki naye baada ya mama yake, mama wa huyo mtoto, mke wa mfalme, alipoaga dunia miaka 3 iliyopita. Kwa hivyo kipenzi chake kilichobaki ni huyo binti tu. Akasema moyoni aingie kwanza sebuleni kwanza anywe chai. Aliposhika kikombe ili anywe chai, kikombe pamoja na chai vyote viligeuka dhahabu.
Dhahabu.
Hatari.
Akashika mkate nao ukageuka dhahabu.
Akaamua jaribu matunda, nayo yakageuka dhahabu. Mfalme alikuwa na njaa. Alitetemeka, alishtuka, lakini hawezi kula vitu vilivyogeuka dhahabu.
Hawezi.
Alianza kuchukia mkono wa dhahabu. Maneno haya.
Sasa utafanyaje jamani?
Dhahabu ulitamani wewe.
Hebu niambie mpaka pale.
Taita Hassan. Hassan.
Sauti itageuka dhahabu.
Mfalme muda akawaza kwamba arudi kwa Mola wake, neno la Mungu ndilo litakalomsaidia labda. Akaenda kuchukua kitabu kitakatifu cha maneno ya Mungu. Alipokishika tu kitabu kikageuka dhahabu. Mfalme akalia kwa sauti kubwa akasema, nini hii? Balaa gani? Sijala tangu jana nikingojea mkono wa dhahabu. Sasa nina njaa, kila kitu kinageuka dhahabu. Nitakula nini na nitakula vipi ilhali kila kitu kinageuka dhahabu? Tamaa, tamaa yangu, sitaki sasa huu mkono wa dhahabu. Maneno haya. Binti yake kule kwenye bustani, kipenzi chake kile cha pekee aliyebaki akimlea, alisikia sauti ya kutisha ya babake kule bustanini akichezea maua. Binti aliacha kuchezea maua, akapiga mbio kwenda kwa babake ajue kwamba ana masaibu gani. Binti alimrukia baba yake mfalme kwa furaha kama kawaida yake. Baba alipomshika binti hivi tu kumkumbatia wasalimiane, binti aligeuka dhahabu, akaganda, akakauka kama sanamu au doli, yani mwanasesere, ngurusumu. Wewe ngurusumu, Huo ndio mkono wa dhahabu.
Usitamani.
Maneno haya.